Na ni katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3, mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo anataja mambo muhimu. Kuna makanisa ambayo huyu mtu aliweza kufunuliwa jumbe kwa ajili ya yale makanisa na akawaandikia barua. Kwa hivyo utaona sura hizi za kwanza anaandikia makanisa 7 tofauti, na kila kanisa anasema kwa malaika walioko katika mji fulani naandika hivi. Ujumbe ukawa unaenda kwa hayo makanisa. So nataka tusome mstari wa 14, yani Revelation chapter 3 verse 14 to 18. 14 to 18 nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Haya ni maneno ambayo mtu wa Mungu alikuwa kwenye maombi akiomba, na Mungu akamfunulia ujumbe kwa ajili ya hili kanisa linaitwa Laodikia. Huyu ni Yohana, mwanafunzi wa Yesu, ambaye alikuwa ameteswa sana na akatupwa katika kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Patmo ili afe huko, kwa sababu alikuwa amesumbua watu kwa kuhubiri, na watu hawa walikuwa wamechoka na mambo yake ya kukemea dhambi na wakataka kumuua. Mungu akawazuia, hawangemuua, kwa hivyo wakamtupa afe peke yake huko. Akiwa huko hana mtu wa kumsaidia, akiwa anateseka, akaingia kwenye maombi kutafuta uso wa Mungu. Na maandiko yasema alipokuwa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu akamfunulia siri kuhusu makanisa mbalimbali, na moja ni hili ambalo tunalisoma habari zake. Maneno ambayo aliyofunuliwa ni haya ambayo tumesoma ya kwamba aliambiwa eti aandike kwa hili kanisa, aliambie maneno ambayo yaliyoko. Mstari wa 14 anasema nini? Ati kwa wewe malaika ulioko Laodikia, sikiza maneno haya. Maneno haya yanatoka kwa shahidi aliye wa kweli mwaminifu, ambaye ndiye mwanzo ndiye mwanzo aliyekuwepo hata kuumbwa kwa Mungu, ambaye ni nani huyu? Shahidi huyu ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Anatoa ushahidi kwa kusema ya kwamba yeye alikuwa anawajua watu hawa vema, na alikuwa anajua hilo kanisa vema. Kile alichosema kuhusu hilo kanisa ni nini? Mstari ule wa 15 anasema, nayajua matendo yako ya kuwa wewe sio baridi na wala sio moto. Wewe umekuwa, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au uwe moto. Mstari ule unaofuata akasema nini? Akasema basi kwa sababu wewe ni vuguvugu, Kuwa katikati, kutokuwa moto na kutokuwa baridi, hapo katikati panaitwa uvuguvugu, lukewarmness. Hapo mahali pa katikati panaitwa uvuguvugu. So mchana wa leo nataka kuzungumzia hatari za uvuguvugu katika maisha ya kiroho. Wapendwa hawa, maandiko yanasema vizuri ya kwamba wao walikuwa vuguvugu, wao si moto wala si baridi. Walikuwa wanampenda Mungu na ni kama pia hawampendi. Na mtu wa Mungu akasema ya kwamba ingekuwa afadhali muwe upande moja, ingekuwa afadhali mchague kuwa baridi ijulikane nyinyi ni baridi, au muwe moto na ijulikane mko moto, kuliko kuwa vuguvugu. Kuwa vuguvugu ni hatari, kwa sababu unapoteza mahali ambapo unatakiwa kuwa. You lose your identity, you lose where you belong. Unakuwa hauko mahali popote, unakuwa wewe si nyoka na pia si mdudu mwingine wa kawaida. Mwahi kuona mdudu mwingine ambaye anafanana nyoka na si nyoka? Ana kama vichwa viwili, hana nyuma wala hana mbele, anaweza tokea mahali popote. Wakati mtu ni vuguvugu, anakuwa kama wale kinyonga, chameleon. Mtu akiwa vuguvugu unashindwa kujua yeye ni mchanga au yeye ni kijiti au ni nini au ni mnyama, kwa sababu anaweza kuwa chochote wakati wowote. Kuwa vuguvugu ni kuwa kama popo, unashindwa ni ndege au ni nini au ni mnyama. Inakuwa unapoteza hali yako ya kujulikana. So Wakristo hawa walikuwa wanaishi maisha ya aina gani? Eti walikuwa wanasema wao ni tajiri, hawahitaji kitu, walikuwa wamefanikiwa. Hii inakuonyesha nini? Walikuwa wakisema ya kwamba wao ni matajiri, wamejitajirisha, wala hawana haja na kitu. Huyu mtu wa Mungu anawaambia, na nyinyi hamjui ya kuwa ninyi ni wanyonge. Mnajiona kama kwamba ninyi ni wenye nguvu, lakini kumbe ninyi ni wanyonge. Ninapoangalia maneno haya, kuna maneno ambayo nataka tujifunze watu wa Mungu. Hali ya uvuguvugu si hali ambayo unaweza kufurahia kuwa ndani, kwa sababu huwezi kuwa moto wa kuchoma na pia hauwezi kuwa baridi wa kuweza kuondoa joto. Kwa hivyo wewe ni nani na unaweza fanya kitu gani? Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba hii ni hali ya kiroho ya kanisa ambayo ilikuwa imepoteza makali yake, imepoteza identity, imepoteza kujulikana kwake. Kwa hivyo walikuweko tu na walikuwa wanaweza kukubaliana na chochote ili wasionekane wako na ubaya na mahali popote. Walikuwa wanaweza kukiri ya kwamba wao ni Wakristo, lakini kwa undani kabisa matendo yao hayakuwa yanadhihirisha Ukristo. Hebu tuone mstari wa 17 na mstari wa 18. Eti wao walikuwa wanasema wao ni matajiri na hawana haja na kitu chochote, lakini wao walikuwa ni wanyonge na wenye mashaka na maskini na vipofu na uchi. Mtu anapokuwa ni vuguvugu, ana upungufu, anaupungukiwa. Eti nyinyi mnasema mstari wa 18 ati sasa Mungu anatoa ushauri, anawaambia watu hawa, nyinyi mna udhaifu, ingelikuwa vizuri muje kwangu Mpokee vile ambavyo ni vitu bora vyenye thamani ambavyo mnaweza kujivunia. Ninapoangalia maneno haya, ninaanza kujifunza ya kwamba uvuguvugu hata katika maisha yetu leo ya kiroho unatunyima zile baraka za Mungu ambazo anaweza kutupa kama Wakristo. Kanisa la Kristo leo hali-enjoy, halifurahii baraka za Mungu alizoahidi, na ndio sababu watu wanaishi vile ambavyo wanaishi kama wanadamu wa kawaida, kwa sababu zile baraka za kanisa haziko, furaha ya rohoni haipo, tunda la Roho Mtakatifu halipo, mambo ya kumpenda Mungu yamepungua. Kwa hivyo watu wako tu, na kwa sababu wako tu wanaweza kupendeza ulimwengu na wapendeze pia dunia kwa wakati mmoja, ili wasisumbuliwe. Ninaomba Mungu atusaidie tujue ya kwamba uvuguvugu unaweza kutunyima raha ya wokovu. Uvuguvugu unatuondolea furaha ya wokovu. Uvuguvugu unatokana na nini? Mara nyingi, kwa nini watu wanafika mahali pa kuretreat na kuacha mambo yaliyokuwa kipaumbele waliokuwa wakiyafanya? Kwa nini watu wanaamua kurudi nyuma? Kitu ya kwanza ni kwamba ahadi ambazo zimecheleweshwa zinafanya watu wanangoja mpaka wanachoka. Kwa hivyo wanaamua hawana haja nayo tena. Mashambulizi, jambo la pili, mashambulizi yanapokuwa mengi kutoka kwa adui na watu wanasikia wameshambuliwa sana, wanachoka na wanasikia ya kwamba hawataki kuendelea tena. Ugumu wa maisha, ugumu wa maisha, kila kitu ambacho mtu anajaribu hakifanyi kazi, hardships in life inafanya watu wanakuwa discouraged, wanavunjika moyo, na wanapovunjika moyo wanaamua hatutaendelea tena. Kumbuka hili ni kanisa ambalo lilikuwa Roho Mtakatifu anafanya kazi sana. Kumbuka hili ni kanisa la Yesu ambalo miujiza ilikuwa inaonekana. Kumbuka hili ni kanisa ambalo watu walikuwa wanaomba mpaka magereza yanafunguka. Lakini ilifika mahali Biblia inasema kanisa likawa vuguvugu. Kwa nini? Nimesema baadhi ya mambo ambayo yanaleta uvuguvugu ndio haya. Hata leo Wakristo, wewe na mimi, kuna baadhi yetu ambao ukiangalia nyuma, kuna mahali ambapo wewe kuna kitu umepoteza. Hauombi vile ulivyokuwa ukiomba zamani. Haufuatilii mambo ya kiroho kama vile ulivyokuwa ukifuatilia zamani. Hata siku hizi ukiitwa mkutano hapa Revival Social Hall, siku hizi huwezi enda, lakini zamani ulikuwa ukosani. Wangapi wako hapo waliokuwepo wakati wa kina Kubondo na ile ma revival meeting zao? Wakati gani mkutano ingefanyika hapo ukose kwenda? Wakati afisa zilikuwa zikianza, walimu mlikuwa mnakosaka, lakini siku hizi ukisikia hata mkutano iko, wewe uko very busy na unaona tu ni kawaida. Kwa sababu gani? Delayed promises sometimes zinafanya mpaka unasikia hauna haja, unapoa. Upendo wa zamani unatulia kwa sababu ya vile ambavyo umengojea sana, au pressure, matatizo mengi unayokumbana nayo yanakufanya unasikia hata umechoka. Hii ndio kitu ilikuwa inasumbua kanisa la Laodicea. Hao watu walikuwa wamechoka, lakini mtu wa Mungu anawaambia, Mungu anasema njooni kwangu tena, mununue kutoka kwangu, mutafute kutoka kwangu, nami nitafanya nini?
Nitawapa dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa maneno mengine alikuwa akiwaambia, naweza kuwarejeshea kile ambacho mmepoteza. Ninaweza kufufua tena kile ambacho kimepotea. So wapendwa, sijui kama wewe umefika mahali kama hapo. Mimi huwa nafika mahali kama hapo wakati mwingine ambapo nasikia kama kweli kuna nguvu za zile za zamani zinaanza kuisha. Wapendwa, unaposikia hivyo, mara nyingi huwa tunafanya makosa kwa kujaribu kuassume, kusema hiyo ni kawaida tu. Wewe unakuta siku hizi hauwezi omba, siku hizi hauwezi kwenda mkutano, siku hizi hauwezi shuhudia mtu, siku hizi mambo ya kiroho haupendi sana, wewe hauna muda na unachukulia kuwa ni ya kawaida. Biblia inasema shetani amekuja kutuiba ili atuue na atuharibu. Mpango wa shetani wa kuleta lukewarmness in our life ni kutaka kutuangamiza. Na mara nyingi hiyo hali ya uvuguvugu huja wakati watu wanasikia mambo ni sawa, wakati ambapo wanajiita kwamba wao ni matajiri. Unajua kuwa tajiri ni kuwa hauhitaji chochote. Unaweza kuishi, unaweza kukaa bila tatizo, una chakula cha watoto wako, unaweza kwenda upate nauli ya kwenda safari, unaweza kusaidia watu wa nyumbani kwenu. So wakati unaposikia ni kama hauhitaji chochote, wewe ni tajiri, hapo ndipo shetani anaingia na analeta uvuguvugu. Leo kanisa watu hawaombi sana. Kwa sababu gani? Wanaweza kupata unga, wanaweza kupata chakula, watoto wao wanaweza enda shule na vitu vinaenda sawa sawa. Wakati unaposikia kwamba wewe ni tajiri, wewe una nguo, una kila kitu ambacho unahitaji, hauoni haja ya kumtafuta Mungu. Lakini maandiko inasema huyu mtu wa Mungu akaambiwa aambie kanisa, mnajiona kuwa tajiri, lakini ninyi mumepungukiwa, ninyi muna uhitaji. Kile ambacho mnadhani ya kwamba kinawatosheleza ni mambo madogo kuliko yale ambayo Mungu anapanga kuwafanyia. Mara nyingi tumetosheka na mambo madogo na tumeacha kutafuta mambo makubwa ambayo Mungu atakayotufanyia. So wapendwa, tufanye nini kuhusiana na mambo ya lukewarmness ama mambo ya uvuguvugu katika maisha? Maandiko inasema ya kwamba we need to seek a spiritual renewal. Tunahitaji kutafuta kuuishwa tena kiroho, kumwambia Bwana, mimi nataka unipe nafasi tena ya kuimarika. Watu kama akina Daudi. Daudi aliposikia ya kwamba amekuwa mtu ambaye ni vuguvugu, masuala ya kiroho yameanza kushuka katika maisha yake. Zaburi 51, Zaburi 51 mstari wa 10, Zaburi 51 mstari wa 10, Daudi anasema hivi, aliposikia ndani yake uvuguvugu umekuja, akasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Roho yangu ambayo imetulia, kumpenda Mungu ambako kumetulia, naomba uniumbie moyo safi. Haleluya! Natamani wa Kristo, kila siku ombi lako liwe ya kwamba renew my spirit, create in me a new spirit. Wapendwa, shetani kazi yake ni kutaka akuondolee baraka zile Mungu ameweka. Anajua uhusiano wako na Mungu ndio unafungua baraka zako, unafungua milango ya biashara, Unafungua furaha ya jamii, unafungua mipango ya elimu na kazi na kupandishwa vyeo. Uhusiano wako na Mungu una promote wewe, lakini anajua ili ushuke na ushindwe ni kukutenganisha na Bwana, ni kukutenganisha na upendo wa Bwana. Unasikia umetosheka, mambo ya kiroho una haja. Tukiita revival meeting wewe huoni haja. Tukizungumza mambo ya kiroho wewe huoni kama una nafasi. Hiyo ni mbinu ya shetani kukuangamiza. Asubuhi ya leo tulikuwa tukizungumzia habari kuhusu kushinda majitu katika maisha yetu ya kiroho. Tukapeana mfano wa Daudi. Daudi alipokuwa kijana mdogo aliweza kumshinda Goliathi, ulimwengu wote ukashangaa. Si kwa sababu Daudi alikuwa askari hodari, si kwa sababu alitumia silaha za bei ghali, si kwa sababu alikuwa mtu maarufu, lakini aliacha kutegemea nguvu za binadamu, akamtegemea Bwana. Akamwambia Bwana, nisaidie vile umenisaidia nikiwa mtoto mdogo, endelea kunisaidia hata ninapokabiliana na huyu jitu. Wapendwa, shetani anakupokonya baraka za kiroho, anakupokonya baraka za Mungu. Uhusiano wako na Mungu ni bora, na ndio sababu hukufanya uchoke, ukate tamaa, ili aendelee kukunyanyasa. Asubuhi tulisema ya kwamba lengo la adui ni kutimiza mambo mawili katika maisha yako. Adui shetani, lengo lake ni kufanya mambo mawili. Lengo lake la kwanza ni kukuteka nyara, uwe mtumwa wake, uwe a slave, au kama hautakuwa a slave, akuue, akuangamize. So wapendwa, usikubali unapokuwa ati unasikia unyonge, kwa sababu shetani anaweza kukuvamia. Haleluya! Ama kwako hawezi kuja, shetani anakuja na huwezi kumzuilia. Wakati mwingine hata ukiwa umefunga milango anaingia. Wakati mwingine kwa bedroom nyinyi, hata saa nyingine hamko wawili, wewe peke yako kwa bedroom, unakasirika, unakasirika mpaka unatoka nje na panga. Nani amekukuza? Haukuwa na mtu, lakini shetani amefanya nini? Amekutembelea. Umekumbuka mambo fulani, umekasirika sana. Wakati mwingine uko peke yako, unakosa hata usingizi kwa sababu ya hasira ambayo uko nayo. Kwa hivyo huwezi zuia shetani. Hata kama wewe ni wa kiroho namna gani, huwezi zuia shetani, kwa sababu wewe huongozi shetani. Shetani mwenyewe anajiongoza, ana programu yake. Kile ambacho unaweza fanya, watu wa Mungu, ni kukataa kutawaliwa na shetani. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni kusema ya kwamba shetani, hata kama unafanya kazi, lakini mimi hautanikalia. Shetani, hata kama utakuwa unaongoza watu, lakini mimi sitakuruhusu uniongoze. Tukasema ya kwamba Daudi alienda nje akakuta watu wameogopa na wanatetemeka, naye Goliathi anaguruma kweli kweli, na alikuwa na sababu zozote za watu kumwogopa, kwa sababu mtu wa futi 9 mpaka umuogope. Mtu ambaye ana silaha ambaye ni machuma na amevaa machuma lazima umuogope. Na pia mtu wa ujuzi wa miaka mingi ni muuaji, unamuogopa. Lakini kijana akaweza kusema, Goliathi, mimi sikukabili wewe kama Daudi, lakini nakukabili wewe kama unayemuudhi, ambaye unayemtukana. Na Mungu akampa ushindi. So wapendwa, wakati unapoona shetani amekulemea, unaona siku hizi hauna amani, hauna furaha, shetani amevamia hata jamii yako, hauna amani ndani ya nyumba yako. Uko na kitanda mzuri lakini hulali, uko na chakula lakini hakina ladha, uko na jamii lakini haufurahii, uko na pesa lakini unasikia hauna amani, kwa sababu shetani amekutembelea, kwa sababu shetani amekuvuruga. Wale ambao walikuwa ni marafiki zako wamekugeuka. Siku Nataka uombe kama vile Daudi alivyosema, Bwana, ndani yangu nipe roho safi. Badilisha hali hii, renew my spirit. Katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 30, Isaya 40 mstari wa 30 kuna maneno haya. Isaya 40 mstari wa 30 unasema, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mambo yatakuja, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya! Mstari ule wa 40, 41 mstari wa kwanza unasema nini? Unasema hivi, that is Isaiah 41 verse 1. Unasema, nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya, na waje karibu wakanene na tukaribiane pamoja kwa hukumu. Kile anachotaka uone hapa, huyu mtu anasema nyamazeni mbele zangu enyi visiwa, na mataifa wajipatie nguvu mpya. Wapendwa, unaweza kuwa umechoshwa na mambo. Vijana, unaweza choka na maisha, unajaribu mambo hayaendi sawa sawa, especially vijana mmefunga shule, kukaa na wazazi ni noma, ni wakati mwingine ni noma. Unasikia wanakupimia hewa mpaka unachoka, unasikia hii dunia inaenda vibaya. Life can be so hard and so difficult, na vitu vionekane vinaenda vibaya, lakini nataka nikwambie, Mungu amekuandalia yaliyo mema kama utamgeukia, kama utaanza kusema, Mungu, ndani mwangu nasikia kufifia, nasikia unyonge, nasikia kuwa mnyonge, mtu ambaye siwezi. Nataka Bwana ufufue roho yangu, niumbie roho safi, nataka unitie nguvu mpya. Nataka unipe uwezo wa kupaa tena, unipe uwezo kama wa tai. Renew my abilities, renew my love, renew what I am losing. Nisaidie nipokee kile ambacho ninakipoteza. Lakini wapendwa, ukichukulia tu mambo ya mzao useme sina haja, shetani anataka kukuangamiza. Ndio sababu watu wanachoka na maisha, unaamua kunywa sumu. By the way, ukinywa sumu umesuluhisha nini? Unakufa na shida zako, kwa hivyo haujagusa hata moja, umeenda nazo. Unapokuwa sasa umeamua kunywa pombe na ulewe, haujasuluhisha shida yote, utalewa, na ukiacha kulewa shida zinakuangalia, na kwanza zitakuwa nyingi kuliko vile zilikuwa. Kwa hivyo nini ambacho unatakiwa kufanya ni kumwambia Mungu ya kwamba rejesha uhusiano wangu na wewe tena. Kile ambacho shetani anaiba ndani mwangu, fufua tena, nipe tena nafasi. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16, 2 Corinthians chapter 4 verse 16 inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya! Hii Paulo alikuwa anajivunia kwamba ndio anaweza kuwa anakabiliwa na mambo mazito nje, lakini kile alichochunga ni kwamba ndani yake iwe inafanywa upya kila siku. Ni maombi yangu ya kwamba ndani yako na ndani yangu ifanywe upya kila siku, ili kwamba moto wa kiroho na upendo wa Mungu uendelee kukua zaidi kuliko vile ilivyokuwa jana. Ningetamani ya kwamba wewe uhusiano Kwamba anataka kukunywa kama maji. Maji yakiwa moto, njia ya kushughulika na maji hayo ukitaka kukunywa sio kung'ang'ana nayo, ni kung'oa moto, ni kuzima stofu. Sufuria ikiwa moto, hauna haja ya kung'ang'ana nayo, zima stofu, ondoa kuni ndani ya moto, kaa muda kidogo, enda kunywa maji. Shetani anajua wewe ukiwa na Kristo unakuwa moto, hauwezi kuvunjika moyo, huwezi kufa moyo, hauwezi kukata tamaa. Utaishi kwa imani, si kwa kuona. Utaendelea kumtegemea Mungu hata wakati mgumu. Kwa hivyo kile anachofanya ni kukutenganisha na upendo wa Bwana. Ukiambiwa enda maombi, hauendi. Ukiambiwa enda ushirika, hauendi. Ukiambiwa kuna mkutano wa watakatifu, hauendi. Unaenda mahali nyama inachomwa, unaenda mahali ambapo kuku inapikwa, unaenda mahali ambapo matanga ya tajiri, maskini hauendi, kwa sababu matanga ya maskini wewe ni kwenda kufanya kazi huko, lakini ya tajiri unaenda kafeteria. Ukianza kuona shetani anakuingia mambo ya aina hiyo, ujue wewe uko kwa hatari, kwa sababu anataka kuangamiza wewe, anataka uchukulie vitu hivi hivi. Lakini wapendwa, usianze kuruhusu shetani akufanye kuwa mtumwa, kwa sababu chenye anataka ni kukuteka nyara ili akutawale. Kile ambacho utatakana kumwambia Mungu, renew my spirit, create in me a new heart, nipe upendo zaidi, sijatosheka, natamani unifanye kuwa bora zaidi. Kama wewe ni mhubiri, tamani kuhubiri zaidi. Kama wewe ni mwimbaji, tamani kuimba zaidi. Kama wewe ni nabii, tamani kufanya unabii zaidi. Kama wewe ni mtendaji, mtumishi, fanya zaidi. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14, sura ya 12 inazungumzia kuhusu kutumia karama zetu. Pia katika kitabu cha Warumi 12 inazungumzia kuhusu kutumia karama zetu. Na Mungu, mtu wa Mungu Paulo anasema fanya kazi ile ambayo Bwana ameweka ndani mwako na uifanye, Bwana akupate ukiwa hapo. Kuna watu walikuwa wakiimba, siku hizi hawaimbaji. Uliwauliza mlienda wapi? Oh, hata sijisikiangi. Kuna watu walikuwa wakifanya uinjilisti door to door, hawaendangi siku hizi. Siku hizi ni nini? Sijisikiangi. Siku hizi mashughuli ni mingi. Wewe ulikuwa mkarimu, siku hizi umefika, hauna haja na watu, hauna haja ya kuwasaidia watu, kwa sababu sasa watu wamekuwa wasumbufu, dimandi imekuwa mingi, kwa hivyo unaacha. Biblia inasema Bwana anataka utumie ile karama ambayo uliyopewa ili kwamba azidishe utajiri wake. Haleluya, akupanue zaidi. Anasema njooni mnunue kwangu dhahabu iliyo bora, ili kwamba mkazidi zaidi katika masuala ya kiroho. Usiwe tajiri. Unajua utajiri unakutosheleza, unasema hauna haja. Unatakana kila siku kuwe kuna kitu ambacho unatamani kutoka kwa Bwana. Naweza kusema mambo mengi, nataka kumaliza kwa kusema hivi katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 hadi 24. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22. Biblia inasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wenu, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu. Mstari wa 24, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Huu ni ushauri wa Paulo, ushauri wa mtu wa Mungu. Mkristo, usianze kuridhika wakati unapoona hali yako ya kiroho By the way, huwa unajuanga kama unapungua kiroho ama ujuangi? Paza sauti nisikie. Unajuanga kama una hali ya kiroho inapungua ama ujuangi? Unajua? Na kwa hivyo kama umejua ni nini ambacho huwa unafanya? Mara nyingi ni kupuuza, kusema anyway, moto utakuja tu. Hivi karibuni tu nitakuwa vile nilikuwa. Zamani nitakuwa. Na kwa njia hiyo kumbe shetani anataka kukunywa wewe kama supu kwa sababu ushapoa. Mtu mmoja akasema chakula chako bila kufunika na nzi hawatakuja. Lakini zima moto na uache sufuria juu ya hilo jiko. Zima tu moto na uache sufuria juu ya jiko, uone kama nzi wataogopa. Nzi watakuja tu, sufuria ikiwa tu juu ya meko, lakini nzi watajaa juu yake. Nzi wanaogopa tu moto. Kwa hivyo wapendwa, shetani katika maisha yako ya kiroho atakuwa mbali wakati roho yako imejawa na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Ni Mungu ndiye anasikia mashetani nje. Lakini ukianza kuwa baridi, hata matoto ya shetani itakuwa mingi. Na hata wachawi wakikuroga itashika. Na watu wakikutukana, hiyo matukano itafanya roho yako itake kukusimama. Lakini wakati umejawa na uwepo wa Roho Mtakatifu, hata watu wakikuinukia namna gani. Asubuhi ya leo tulijifunza ya kwamba Daudi, kwa sababu alikuwa karibu na Mungu, ndugu yake walijaribu kumuinukia. Eliabu akamkemea kabisa mbele za watu, we kijana ni kimbelembele. Lakini kijana akaachana na yeye, akarudi kuongea na watu wengine, akasema bado nataka kukutana na Goliath. Hata kama huyu ndugu yangu hataki, mimi nitakutana na Goliath. Na Mungu akamsaidia. So mimi ningeomba tusikubali kutosheka na hali yetu ambayo tumekuwa nayo, lakini kila siku tuseme Mungu, tuishe upya, tufanye kuwa imara, jenga ndani yetu mambo yaliyo mapya, na baraka za Bwana zitaandamana pamoja nasi. Waefeso 4 mstari wa 23 peke yake, turudie. Waefeso 4 mstari wa 23 nasema, na mfanye wapya katika roho na ya nia zenu. Mfanye wapya. Nataka tutoe hiyo ombi mbele za Bwana sasa. Tumwambie Bwana tunataka kufanywa wapya. Tunapomaliza Disemba hii, tunapomaliza mwaka wa 2022, Baba, tunataka kuwa wapya. Ndani yangu nichochee, imani yangu iboreshe, msimamo na mtazamo wangu uwe mpya. Mimi niliyeokoka nifanye kuwa bora zaidi. Kile nimefanya mwaka huu ninataka kuwa ninafanya bora zaidi mwaka ujao. Vita ambavyo nimepigana leo na nimepata ushindi, nipe ushindi zaidi mwaka ujao. Ninapomaliza mwaka huu, I want to be a new person in my spirit and in my mind. Nifanye upya akili zangu na nia zangu. Huenda akili yako imechoka, huenda nia yako imechoka kwa sababu ya maisha. Hata unaongea unasema, hata mimi kwa hii ndoa nitajitoa tu, mimi nimechoka, mimi nimechoka. Hii kazi mimi nitaacha tu, nimechoka. Hii kanisa mimi nitaacha tu, nimechoka. Umefika mahali ambapo unasikia wewe ushachoka, hii huduma nitaacha tu. Tumefika mahali hata sisi kama wahubiri unasikia umehubiria watu wanakuangalia mpaka unasema si nijitoe tu. Kwa nini nijisumbue hapa? Why must I tell people things when they don't want to hear? Must I preach when they don't even want to listen to me? I can walk away. Lakini unafika mahali unauliza, kwani wao ndio walikuita? Wao ndio walikuambia uhubiri? Hapana. Endelea kusema kile ambacho Mungu amekutuma, kwa sababu ujumbe ni wa Mungu, si wako. Wapendwa, tunahitaji kuambia Mungu atutie nguvu mpya tena, atuumbie roho safi, atutie tena moyo, tuanze kuwa wapya katika nia zetu. Hebu tuombe tunapomaliza. Wewe mwenyewe unajua mahali ambapo uko. Unajua if you are growing.
In the spiritual matters, unajua kama kuna decline ama kuna kushuka moyo, kuna hali ambayo ni ya kukata tamaa. Vitu ambavyo ulivyokuwa unasimamia hapo awali ni kama sasa vimeanza kupungua ndani yako. Mwambie Bwana unisaidie. Bwana yuko tayari kukusaidia mchana wa leo. Haleluya. Fungua kinywa chako, zungumzia Bwana kwa sekunde chache. Haleluya. Jehova God, tunakuheshimu Baba, tunakutukuza kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Bwana, wewe unajua mioyo yetu kuliko vile ambavyo tunavyojua. Bwana, vile ulivyoangalia kanisa la Laodikia ukasema kuna jambo linapungua, kuna mambo ambayo hayaendi sawasawa, hata ijapo wenyewe walikuwa wanaona ya kwamba mambo inaenda sawasawa, watajiri hawapungukiwi. Wewe ukasema kuna jambo ambalo wamepungukiwa kwa sababu upendo wao wa zamani umepungua, hali yao ya kukutumikia imepungua, hali ya kuwa karibu na wewe ilikuwa imepungua. Baba, tunaomba utusaidie. Baba, naomba uangalie ndani ya maisha yangu, mahali ambapo nimeanza kuwa vuguvugu, mahali ambapo nimeanza kupoteza uhusiano wangu na wewe, mahali ambapo maombi na hata kusoma neno na kutafakari mambo ya kiroho na hata Bwana kuweza kuhusika katika huduma, mahali ambapo nimepungua, naomba Bwana uniuishe upya. Naomba Baba unifanye upya katika nia yangu na katika roho yangu. Bwana, ninataka kuomba utusaidie tusikate tamaa. Mambo yanaweza kuwa ni magumu. Bwana, tusaidie mchana wa leo, tuendelee kusimama imara, tuendelee kutembea kwa imani, si kwa macho ya kuona ya kawaida, lakini tutembee kwa neno lako, litupe uzima na litupe baraka za ajabu. Hallelujah. Glory be to God. Uko hapa pengine unasema, Mungu, naomba uniumbie roho safi, unichochee imani yangu, unifanye upya, unipe tena mtazamo mpya katika maisha yangu ninapomaliza mwaka huu na ninapo hata ingia katika mwaka ujao. Mungu, nataka vitu viwe vipya ndani mwangu. Pengine hali ya uvuguvugu imeanza kukuingia katika masuala ya kiroho, mambo ya kiungu, mambo ya kiroho yanapungua ndani mwako. Nataka tuombe na wewe mchana wa leo. Haleluya. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu wauone, walisifu Tunaomba Bwana ukatuumbie roho safi tena, na ndani yetu chemchemi ya uzima ikaweze kutiririka, upendo kwa mambo ya kiroho ukaweze kuonekana, huduma ya kiroho ikaweze kudhihirika, ujazo wa Roho Mtakatifu ukaweze kuonekana, ishara na miujiza ikaweze kulifuata kanisa. Leo hii Baba, tumepoteza makali yako, tumepoteza ushuhuda wako, tumepoteza nguvu zako kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya shida, lakini tunaomba urejesho Bwana, tunaomba a renewal of our spirit. Refresh our mind, refresh our spirit. Create in us a new spirit whereby, Father, we will glorify you and worship you in the spirit and truth. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatutembelea mchana wa leo. Asante kwa sababu unaweka hamu mpya na tamaa mpya katika maisha yetu ya kukupenda. Pokea sifa na ibada katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Bwana.